Kwa performance yako, lakini pia tunahitaji maoni yako kuhusiana na mchezo, kile ambacho umekiona kama mchezaji technically.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, timu nzima imetoka salama, sisi pamoja na wapinzani wetu. Kiujumla mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu timu zote zilikuwa zimejiandaa vizuri, afu kila mtu alikuwa amejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa leo. Unajua Azam na Yanga ni mechi ambayo inakuwa na upinzani mkubwa sana.
Wapi ambapo wapinzani wenu walikuwa wagumu kwa namna ambavyo ulivyoona na namna ambavyo mchezo ulivyokuwa?
Kiujumla wapinzani wetu walikuwa wako na wachezaji wazoefu sana ambao timu yao wamekaa muda mrefu sana, zaidi ya miaka mitatu minne. Kwa hiyo ilikuwa inatuia vigumu kupita kirahisi, ndio maana ulikuwa unaona tulikuwa tunashambuliana kwa zamu kiujumla.
Yapi mwalimu alikuelekeza? Kwa sababu watu wengi walistaajabu, Kaseke leo ameamka na nini, Kaseke amekula nini, performance ya aina yake mpaka kupata goli ambalo limepeleka pointi 3 kwa wananchi.
Kiujumla mimi nafanya mazoezi na mwalimu ananipa maelekezo. Kwa hiyo naamini kwamba mpira ndivyo ulivyo, unaweza kuamka vizuri ukacheza vizuri. Kwa hiyo inahitaji uwe na consistency ya kiwango chako.
Kwa namna gani huu ushindi unawapa hamasa kwenda kukaa kileleni kwa ajili ya ile dhamira yenu ya kutaka ubingwa wa msimu huu?
Kiujumla tumejiandaa kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunaomba washabiki wetu, wanachama pamoja na viongozi watupe support tu, kila kitu kitakuwa sawa.
Shukrani.
Deusi, swali la mwisho la kumalizia. Katika mchezo wa leo ulianza kama namba 10, baadaye kuna mtu aliumia ukacheza kama namba 6. Lakini katika timu ya taifa pia tuliona ulitwa kama beki. Unajisikiaje unakobadilishwa namba hivi?
Mimi ni kama unajua jembe. Jembe haliwezi kuchagua sehemu gani ya kulima. Pawe pagumu, pawe pepesi, mimi naingia.
Ndio, kwa hata ukiitwa kama namba 2 sasa hivi unakuwa una relax.
Haina shaka, haina shaka.